Naitwa Mwajabu Kilongola, nafanya kazi kama karani katika stationery ya Malaika iliyopo Dar es Salaam, Tanzania. Uchaguzi wa mwaka huu ni muhimu kwa sababu natamani kupata viongozi ambao ni sahihi, viongozi ambao watafanya yale ambayo Watanzania tunayahitaji, viongozi wenye kujali thamani ya wananchi wake bila kujali umri. Hata vijana pia wanahitajika katika uongozi, na ndio maana ninatamani kwenda kupiga kura ili niweze kupata viongozi wale ambao ni sahihi kwangu. Kiongozi ninayemtaka ni yule kiongozi mwenye kujali maendeleo ya nchi yake, ni yule mwenye kujali maslahi ya wananchi wake bila kujali itikadi ya chama au uwezo alionao mtu binafsi, kwamba awe anajali kila mwananchi kwa mahitaji yake. Ni kiongozi ambaye atafanya nchi yetu itafika mbele, tuwe na maendeleo katika nchi yetu. Ninachokihofia katika uchaguzi wa mwaka huu kwamba kumekuwa kuna maneno kama ya uchochezi, kwamba kuna vyama vinasema huwa kuna taratibu za kuiba kura. Kwa hivyo kwa mwaka huu hawatakubali hilo jambo litokee. Hivyo kinaweza kusababisha kwa wale wanachama wa vile vyama, endapo matokeo yatakapotokea watakuwa hawajakubaliana na yale matokeo, hivyo lolote linaweza kutokea. Kwa hicho ndio ambacho kinanitia wasiwasi sana katika uchaguzi wa mwaka huu. Tanzania ambayo naihitaji ni ile ambayo yenye maendeleo na yenye kujali umoja kwa wananchi wake bila kujali hali ya maisha, kwamba kwa maskini, matajiri, ambayo itasimama kila upande kuangalia maendeleo ya mijini na vijijini. Ina maana wote tuwe katika hali moja, yale matatizo ambayo zamani yote yalikuwepo yaishe, kwamba kuwe na uhuru kwa kila Mtanzania kufanya kile ambacho anatamani kukifanya. Tanzania ni nchi ya amani, kwamba watu wake wana umoja na mshikamano. Lakini kitu ambacho sikipendi ni vile ambavyo kunakuwa kuna baadhi ya watu wanafanya uchochezi katika nchi yetu kwa kutumia njia ya siasa.